Twende tukamtazame pia Chuga Boy. Ni sajili ya namna gani kwa sajili za hapa nyumbani, Godfrey?
Juma Abushiri.
Yes.
Chuga Boy ni kati ya vipaji bora sana ambavyo tumefanikiwa navyo kuwa navyo kwenye ardhi ya Mama Samia, si ndio? Uwezo wake kiufundi, mguu wake wa kushoto, namna ambavyo ana uthubutu. Unajua mchezaji akiwa na uwezo wa kuwatoka mabeki ama akiwa na uwezo wa kushinda ile 1v1, mmoja dhidi ya mmoja, unaona, na ukilingana na umri lakini na timu ambayo ametoka, ni kati ya vipaji bora sana ambavyo tumefanikiwa navyo. Kwangu mimi Young Africans nawapa pongezi kubwa sana kuweza kusajili moja ya kipaji bora sana ambacho pengine kilikuwa kinastahili kwenda Ulaya kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo. Yanga wamefanya jitihada kuweza kumbakisha, ila rai yangu ni kwamba kama Yanga wanahitaji kumfaidi Abushiri, kwangu mimi wangemsajili, wamtambulishe, alafu then wamtoe kwa mkopo. Sawa, eh? Either wambakishe pale pale Geita, I mean, Fountain Gate aendelee kupata nafasi, aendelee kukomaa, au wampeleke Dodoma Jiji ama wampeleke sehemu nyingine ambayo wanaamini kwenye kuwapa nafasi vijana, aendelee kukomaa, kupata game time, aendelee kupata confidence ile zaidi na zaidi. Hiyo itamjengea yeye mchezaji na itawajengea Young Africans uwanda mpana kuweza kumtumia kwa baadaye. Ila kama wakibaki naye msimu huu, maana yake ni kati ya vipaji ambavyo pia binafsi tunaweza tukaenda kuvipoteza. Kwa nini? Kwa sababu ya mahitaji ya Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji na aina ya wachezaji ambao eneo la ushambuliaji la Yanga kwa tetesi ambazo niko nazo na kwa wale ambao tayari Young Africans wameshawakamilisha na wale ambao wako nao sasa hivi, manake kupata nafasi itakuwa kwake ni nafasi finyu sana kwa Chuga Boy. Kwa hiyo cha muhimu ili kumkomaza mchezaji, ili kumtengenezea mchezaji aendelee kupata uzoefu, ili kumfanya mchezaji aendelee kukua, walihitaji kumsajili awe mali yako. Unamsajili zaidi ya unaweza kumsajili kwa miaka 5 kama Unaruhusu, si ndio?
Kama yeye.
Unamsajili kwa miaka 5, alafu then unamtoa kwa mkopo, bwana huyu tubakisheni. Walishafanya hivyo Arsenal, wamefanikiwa kwa William Saliba. Ameshazunguka kwenye timu za mkopo zaidi ya misimu 4, yupo tu kwa mkopo. Ona sasa hivi ni kati ya mabeki bora, Ukitaja kati ya mabeki bora duniani huwezi kuacha kutaja jina la William Saliba.
Bora.
Kwa hiyo naona pia mtindo wa hivi vilabu vya Simba na Yanga wamekuwa wakitupotezea vipaji bora sana, kina Lazak Chasambi, kina Dennis Nkane, kina Shehani Hamisi, si ndio? Kina Kasamilo kutoka Zanzibar amekuja kati ya kiungo bora sana, lakini kama angekuwa anapata nafasi ama ametolewa kwa mkopo anapata nafasi sehemu nyingine, anaendelea kukua, anaendelea kupata confidence, anapata game time, manake kuna mazingira anaweza akawa ni potential kubwa sana kuanzia kwa timu mpaka hata kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi na sifu juu ya usajili wake, lakini aina ya kuwatumia sasa hawa wachezaji wadogo wenye vipaji ndio changamoto ambayo inakuja hapo. Kwa mfano sijazungumza kwa Kevin Nashon. Kevin Nashon ni mchezaji ambaye amesha prove muda mrefu, si ndio? Sijazungumza kwa Nathaniel Chilambo, tayari asha prove kwa muda mrefu, lakini nazungumzia hawa wachezaji ambao makinda ambao wanasajiliwa. Tunazungumzia kina Dennis Nkane, kina Shehan Hamisi, sijui kina Morris Abraham, sijui kina nani, tayari wanahitaji kupata nafasi sehemu nyingine ili wazidi kukomaa zaidi, ili once wanaposajiliwa iwe ni nzuri zaidi kwao kuweza kupata game time na kuweza kuisaidia timu. Kwa mfano mzee Kadege, Yanga mlikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Hassan Dilunga.
Dilunga.
Sawa sawa, eh? Hakufanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya majina ambayo yalikuwepo pale, mkamwacha. Sio mlitoa kwa mkopo, ila alifanyaje? Aliachwa. Baada ya kuachwa akazunguka CJKT, Ruvu, sijui kipindi kile Ruvu Shooting, Mtibwa Sugar, tayari alishapata ukomavu. Nini kilitokea baada ya kusajiliwa Simba?
Pamoja na Simba kuwa na majina makubwa sana kipindi kile kwenye kiwango bora cha Simba, the prime of Simba, lakini bado Hassan Dilunga alikuwa anapata na alikuwa anatoboa kwenye kikosi cha kwanza. Sio tu kutoboa, ila alikuwa ni kati ya wachezaji muhimili kwenye makombe ya Simba ya msimu minne mfululizo na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo aina ya sajili ambazo zinafanyika ni sajili nzuri, no doubt, ila namna ya hawa wachezaji wanavyotumika sasa kwenye kuendeleza vile vipaji vyao ndo changamoto ambazo zipo kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Unaona Azam wanavyofanya?
Yes.
Wanafanya pia kwa mtindo huo huo, na wachezaji wao wengi si wapo KMC, wengine si wapo Geita, si wengine wako wapi. Wanawapa nafasi, then muda unavyozidi kwenda unaona kabisa wakirudi wanarudi kwenye momentum ambao tayari wameshakuwa, tunazungumzia grown up player ambao wana uwezo wa kushindana na kuweza kutafsiri chochote kitu ambacho wanakutana nacho uwanjani.
Sawa, ni Godfrey Mlanjizi huyo amezungumza mengi na mazuri juu ya sajili ambazo zinaendelea kwenye hizi timu kubwa Tanzania bara, kwa maana ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans. Mengi na mazuri bado yanaendelea kutokea hapa hapa. Endelea pia kutuazima sikio pamoja na macho yako, sisi tuko tayari kuunguruma hapa na kukujuza taarifa nzuri bora na bomba za michezo na burudani. Lakini pia Kadege Master Shiba Bomashine hupo na wakati ni wako pia wa kutueleza namna ambavyo unaona mambo haya jinsi yalivyo ya usajili. Wewe kama Kadege Master, kwa namna gani unaona mtani wako amesajili na usajili wako pia unautazama kwa jicho la namna gani, Kadege?
Na ndio maana mimi kila siku nawaambia watu wanashindwa kunielewa, na mtashindwa kunielewa, mtashindwa kunielewa. Kila siku nakwambieni, hata Okello alipokuja watu walimwekea shaka kwamba huyu dogo katoka huko, sio kwenye timu ndogo ya Uganda kaja hapa, sio atapata nafasi, itakuwaje? Nikamwambia jamani, ukimwona mchezaji anatumia mguu wa kushoto au binadamu anatumia mguu wa kushoto, huyo hana kipingamizi. Kinachotakiwa ni nafasi tu. Yaani ukimpatia nafasi atakufanyia mambo makubwa tu. Sasa hivi Okello ndio mchezaji bora wa ligi ya Tanzania, anaunguruma, anatamba na kila mtu ndio kioo cha jamii. Mpaka hizi tunzo zinazobabaishwa babaishwa na TFF, bodi ya ligi, sunani hao wanaobabaisha babaisha tunzo hizi. Tunzo hizi zote zilikuwa sawa mpe Allan Okello. Kwa hii msimu aliokuja dirisha dogo tu kwa mambo aliyoyafanya.
Okay.
Dogo kaingia kwa msimu dirisha dogo na kufanya mambo makubwa kwa sababu ya mguu wa kushoto. Kwa hiyo hata Chuga anapokuja sasa, kwanza anakuja kukutana na makocha wakubwa, anakuja kubadilishwa, anaongezewa kitu. Nakwambia mambo atakayofanya Chuga hamtaamini. Mimi nakwambieni Chuga boy.
Chuga boy. Na usajili wa watani wako?
Usajili wa watani wangu wao ni kweli Kevin National, na sisha kwambia kwamba hao watu wako vizuri, lakini kwa timu wanaokwenda, je, watapata nafasi? Na wakipata nafasi ile pressure watamudu? Ndio mambo yatapokuwa sitofahamu hapo.
Okay.
Na ndugu yangu yule mbunge wa zamani sijui nani huyu, yani akae mkao wa kula, kwa sababu Simba inapoharibu wao wanakwenda kufa na Mangungu.
Mangungu ndio changamoto.
Kwa hiyo ajiandae. Umeona bwana? Mangungu ajiandae.
Sawa.
Mimi ninachokwambia mimi ni kuongeza Cisco, ndio maana mimi nawaambia hivi.
Yeah.
Kwa Yanga, mimi kama mwanachama wa Yanga, mshabiki wa Yanga. Ndio maana nimekwambia mimi Yanga ndio kila kitu, ndio namba moja hapa duniani. Yaani mimi nakwambia hivi, hata wazazi wangu sio mama baba au namba mbili, Yanga ndio ya kwanza. Nyinyi mnashindwa kunielewa. Narudia mara mbili mara tatu. Yanga kwanza, wazazi baadaye, sio mke nini au baadaye, lakini Yanga kwanza kwa lao wanaonipa mimi Yanga.
Sawa.
Yanga bingwa jamani.
Sawa, Yanga bingwa tena ndo maneno ambayo anamaliza Kadege Master Shiba Bomashi, na nyuma ya kamera ya Nkuvuma za Busara. Tulikuwa naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli Mwiti Godfrey Mlanjizi. Amezungumza mengi na mazuri na mimi sina la ziada. Itoshe kusema tukutane tena kwenye vipindi vingine muda na wakati mwingine. Waila lika. Masalam.